The tax once the person has been registered. Now tumesema hii mambo yote, yeah? Tumesema hii mambo yote, lakini pia lazima tuhakikishe kwamba tukitetea our welfare tusaidie kuserve wananchi. Chief, assistant chief, yeah? Mimi nitatetea nyinyi sana, mtasikia tu habari. Si mnaona hata mimi bado ni kijana, sinataka bado hata baadaye ni kuwe mtu mwenye anakumbukwa nikizeeka baadaye nikumbukwe nilifanya kazi, si ndio? So nitatetea nyinyi vizuri sana kwa mahitaji yenu, lakini pia mtusaidie kutetea services ya wananchi, eh? Kutetea services ya wananchi. Usikae kama chief ama assistant chief na ujui. Na mimi sijaongea kuhusu ACC, unaona siongee kuhusu ACC, siongea kuhusu DCC, sijaongea hawa. Hawa wanatumwa hapo 3 years wanaenda kwingine. Nyinyi ndio mko area. Yeah? Tunategemea nyinyi kuhakikisha kwamba there is progression in government policy up to the local. Ukiona niking'ang'ana kutafutia network mtu anaitwa village elder, kama ni mama ama mzee, ndio ikuwe properly organized. Ni kwa sababu tunataka wananchi kwa mashinani wapate huduma ya serikali ifikie hawa. Lakini kama wewe chief sasa, wewe ni mtu ya serikali na hata ujui SHA inafanya nini, ujui mambo ya housing, ujui mambo ya nini, unaenda sehemu zingine unapata chief ati anakuambia akienda baraza kwa sababu anaona pengine nitasemwa, anaenda kusema naomba nyinyi mregister mambo ya SHA. Alafu mwananchi kwa crowd akiuliza na hii SHA ni nini, anasema hata mimi sijui, ni mambo ya Kenya Kwanza, lakini register tu. Si unaona hata mwananchi ataangalia atasema, "Ah, huyu chief ni ya opposition." Yeah? Lakini unajua sisi we don't focus on nani ulimpigia kura. Lakini wakati akishaingia ofisi, mwenye ameingia ofisi, wewe chief unafanya kazi na serikali ya sahi kwa roho yako yote na kwa kila kitu. Hata mtu ya opposition anakuja kukuambia na wewe chief sana umeegemea hii serikali, unamwambia hata wewe ukishinda kesho nitaegemea wewe. Hiyo ndio kazi yenye mimi nimepewa, kuegemea penye iko serikali at that particular time. And therefore huwezi kueleza mambo ya government policy kama wewe pia hujajifunza mambo ya government policy. Eh? Lazima wewe mwenyewe pia upate that education. Ukiitwa kama kuna sensitization ya mambo ya SHA, mambo ya housing, mambo ya digital hubs, mambo ya jobs abroad, mtusaidiane pamoja. Na pia ninataka kusema kwamba kwa nini tunategemea nyinyi? Hakuna kitu chief ajui, hakuna kitu assistant chief ajui. Ama unafikiria hatujui? Ukitaka uulize chief atakwambia, ah, jana kwa so and so walichinja ile nyumba ni nini nini, na bwana nani akulala kwake alitoka saa 10 mahali. Hakuna chief na assistant chief ajui maneno. Na kama nyinyi mnajua hii maneno ni vizuri pia muhakikishe kwamba mtumie hiyo knowledge yenu kuimprove mambo ya security katika nchi yetu. Hakuna haja tuseme, nilikuwa nasoma jana ripoti ya some areas where there is human trafficking. Before hata tuongeleshe polisi wafanye enforcement, nyinyi ndio mnajua kwanza nani anapika chang'aa, mnajua mtoto wa nani amepotea. Isiwezekane kwamba kwa village fulani kuna maneno ya human trafficking inafanywa na assistant chief ajue. Haya, wacha niwaulize nyinyi chief na assistant chief, itawezekana aje kwamba wewe ni assistant chief kwa sublocation yako na kuna kanisa kama ile ilikuwa kwa Rongo, kanisa iko hapo na wewe unaona watoto wameingia hapo na watoki, na wewe umeona hapa hii watu wanaingia kanisa, huyu aliingia kama mwili iko sawa, lakini imeanza kukonda. Kama wewe ni assistant chief ama wewe ni chief unapenda kazi yako, si wewe utajifanya hata utaingia hiyo kanisa? Si unaenda hapo uende usikie pastor ya hapo akikushuku unamwambia ningetaka hata wewe unihubirie. Unasikia, unaona hey, kuna Shakahola ingine katika hii place. Kabla hatujasema hata Kenya ilienda wapi, waziri alikuwa wapi, IG alikuwa wapi, wewe ndio nguzo ya amani, ya maendeleo na ya mambo ya usalama Katika kata yako ama kata ndogo, ili tuweze tukasaidia wananchi wasonge mbele. Na mtu chief akipenda kazi yake itajulikana, inajulikana kabisa. Mtu mwenye anapenda kazi yake inajulikana. Kuna chief moja I will be awarding, I will be asking the president to award, anatoka huko Northeastern. Anatafutwa na wakora hata aje, lakini ako focused, anasimama kabisa, anapambana. Na sio ati salary yake ni extra, na sio ati kuna kitu benefit, amependa tu kazi yake. Juzi nimeambiwa kwa bunge, na nataka tuambiane hapa kwamba wabunge walikuwa wanasema chief wa zamani mwenye ajaenda shule na hakuwa na amesomea sana, walikuwa wanapenda kazi yao zaidi kuliko most of you mwenye sasa mmeambiwa diploma, certificate, sijui nini. Ati siku hizi sasa ni kazi yako tu. Chief, wacha tuambiane, hakuna siku salary itatosha chief. Hata tukiongeza 10,000, 20,000 on top haitatosha. Hiyo kazi yenye wewe unafanya haiwezi lipwa, because hiyo yenye unapewa tu ni ka asante tu. Lakini kazi ya chief, mtu anaamka usiku, anawacha bwana yake kwa kitanda, anaenda kutafuta mikora. Yeah? Chief lazima ajue agriculture, ajue housing, ajue sijui SHA. Na tena chief ni mwenye kukimbiliwa kwa village. Mtu akikuwa broke, mtoto amefukuzwa nyumbani, anaambia chief hata nipatie tu ya kufukuza, yani ya kurudisha yeye aende mpaka shule. So we know that very well. But do it with all your heart. Because you are not doing it to human being alone, you're also doing it to God. And I want to request you, let's do this job passionately. And that applies also to our police officers. We know you are operating in difficult circumstances. We know how our polling stations are struggling with resources. Lakini as we work hard to raise the resources, we want you also to work with all your heart. As I said, nitapambana pia na welfare yenu. Hii mambo ya transfer, mambo ya improvement of resources, mambo ya mobility, I will work very hard. Na the whole ministry is going to work hard. But jameni, tutumikie wananchi. Hakuna askari ataweza lipwa pesa ya kutosha ile maisha yake anajitolea kulinda nchi. Lakini uifanye kwa sababu umeamua kwenda hii profession, do it as you do unto God and do it with all your heart. Where we are able to, tuta recognize, promote, and we want to make sure that we strategize hii promotion ya askari wetu ndio ikue properly worked out. Kwa sababu bado tuko na one more round na unaona imekuwa giza. Mi sina haraka. Si nimesema nalala hapa. Lakini najua kuna watu wanaenda 200 kilometers. So that I give a chance to other people, ningependa kusimama hapo and leave room for the final round. At least our leaders wapate nafasi ya kutuambia also what we need to do. But let's do all these things as unto the Lord. Niliona kuna ule speaker ya kwanza alikuja hapa akaongea, mzee ule alikuwa with disability. Alikuwa nani huyo? Kuna mzee alikuja hapa akaongea na hata aliongea.